Uislamu umeingia mwaka mwingine umekwisha, si ndio? Linazungumziwa sana zaka hapa, lakini ukifikiria leo ni Muislamu gani ambaye anatoa? Lakini watu leo wanatoa nini? Si kodi, wanafanyaje? Sisemi kwamba tusitoe serikalini, tutoeni, lakini tuelewe mfumo huo. Hata kuna siku moja niliwahi kusema hapa, niliwahi kusema hivi, ukisikia kitu ushuru, ushuru, nikamwambia walimu, si mnaona hivi imechukuliwa katika lugha ya kisheria ushuru, umeelewa ushuru? Si wale si ulikuwa unasema fungu la kumi. Wao walikuwa wanasema, nimekusikia ulikuwa unasema fungu la kumi. Ndio maana nikaamua niweke vizuri. Ushuru ni fungu la kumi. Yaani wasema hivi, ukifanya kazi, ukipata vyovyote utakavyopata, lazima uhakikishe na wewe umetoa, toa ushuru, toa fungu la kumi. Imeeleweka vizuri? Ndio wenyewe wakashukulia wasema wanaita ushuru. Kwani kumi inaitwaje Kiarabu? Si ghashara. Kwa hiyo ghashara maana yake ni kumi. Kwa hiyo toa fungu la kumi. Yaani ukiwa na mia, mia ile iweke mafungu kumi, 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 kumi. Yaani shilingi kumi kumi zikiwa kumi si ndio mia? Ile kumi ndio itoe. Ile kumi ndio fanyeje? Ndio unaitoa, alafu hii 90 ya kwako. Si imeeleweka vizuri J4? Kuna mtu mwingine anaweza kama akishapata anaona yeye ni mjanja, hakuna mwingine kama yeye. Ila yeye ndo anayeweza kuna wamesema hata kuna msemaji mmoja leo kusema na ni Imam Ali, hii ni ya Imam Ali. Anasema fama jaa faqiru illa bima mutiha bihi faqiru. Yaani hawa nini illa bima mutiha bihi ghaniyu. Aseme hivi, mafakiri ukiona fakiri anateseka na njaa, usimcheke, anateseka ni kwa sababu wewe tajiri umetajirishwa. Maana kuna mali yake Mungu ameichukua ameiweka kwako. Alafu akamweleza hii mali yako utaenda kuchukua kwa fulani. Ukipata kumwambia atakupa, lakini anakuja kukuambia hebu nipe, unamfukuza wala hutaki kumwona. Kumbe cha kwake kimewekwa kwako. Hivi kwani mtu aliyepata ndio mjanja sana kuliko yule ambaye hajapata? Hapana, Mungu ameweka mipangilio. Hichi kika ndio maana wasema hivi Nabiullah Yusuf. Yusuf siku moja alimwambia hivi, wewe Yusufu. Yusuf alipotoka gerezani, najua alimwambia mfalme wa nchi kwamba ijalni ala khazaini al-ardh, hebu mimi niwe ndio mlinzi wa nchi, lakini mtuza magodauni, mamali yote Misri yako chini yangu, mimi ndo nalinda. Imeweka vizuri. Kwa hiyo yani pale alikuwa anaweza kutumia anavyotaka, mali iko. Lakini kuna watu walikuwa wanakuja kushangaa kitu kimoja. Mbona Yusufu ana shida na njaa? Yaani kuna siku nyingine Yusufu yuko busy hali. Wakamwambia hivi, lima tajuu wa anta ala khazaini al-ardh. Wa Yusufu, mbona una shida na njaa na wakati hii yote siko chini yako na kula unavyotaka? Alikojibuje? Faqala, Yusufu akasema akhafu. Ha? Akhafu an ashbagha, akhafu an ashbagha fa ansal jai. Mimi naogopea kushiba, likishiba linaweza nikamsahau yule ambaye hajala, ninaweza nikamsahau mwenye njaa. Ndio maana nikiwa nina njaa, japokuwa hesi hapo, nikiwa na njaa nitakuwa nakumbuka kuna ambaye hajapata, ndio nitamtafuta nimpe. Umeelewa vizuri? Siku ya Jumaa moja niliwahi kusema kuna mmoja alikuwa akifuata ni maskini anaanza kulia. Unalipa sababu asema mimi nilikuwa ndo nikutafute nikupe mpaka unakuja kwangu, baadaye mimi sijafanya wajibu wangu. Si wanasema baadhi ya wanachuoni wanasema hata Nabiullahi Yakubu yule aliyepotelewa na mwanae Yusufu nani? Si ndio Yakubu? Baadhi ya wanachuoni wanasema sababu ya Yusufu kuchukuliwa na ndugu zake wakamtupia kisimani akateseka, akaachanishwa na baba yake kwa muda mrefu, ni kwa sababu siku moja alikuwa amechinja ngamia na amechoma na wanakula, unajisikia vizuri, anakula na familia, lakini kumbe amepita pembeni fakiri, mtoto mdogo ambaye hana wazazi, tena ni swaimun, amefunga alafu hana chochote cha kutafuna, anasikia harufu kwenye nyumba ya Yakubu ya nyama, watu wanajinoma, wanakula. Akasema watakula raha watu ambao wana wazazi wao na watoto wao, sisi tunateseka ambao hatuna lolote. Hicho hicho Mungu akaona Yakubu, hata kama usitembee mtaani, utafute wenye shida, unaona raha kula. Kuna ambao wanateseka hawana wazazi wao kama yule nani. Ngoja na wewe leo umpoteze mtoto wako uone machungu ya kupotolewa na mtoto, yaani kukaa mbali na unayempenda. Yusufu akatoweka miaka kadhaa, ndio wakaja kukutana miaka mingi. Alilia mzee mpaka akawa kipofu. Lakini kwa sababu gani? Tunasema hivi, uhakikishe usiwe binafsi, usiwe binafsi.